Si.
Vipi?
Sasa mbona umeanza kufanya hujaniachia hela?
Hela? Hela gani wewe mwanafunzi?
Kwani tumenitumia alafu mimi mwanamke na mambo kibao kununua.
Haina shida, ngoja nikupe hela ya kianafunzi. Shika hii. Hii utapanda daladala, alafu hii 500 utaenda ule shule.
Alafu wewe unipe 700 mimi mwanafunzi, mimi mtoto au?
Vipi?
Lakini hata kama mimi mwanafunzi na mahitaji mengine ukiacha wanafunzi, pedi na nguo.
Sasa hauna wazazi?
Lakini wewe ndio unanitumia.
Ndio maana mimi niliamua kutafuta wanafunzi. Kama unahitaji hizo gharama, mimi niachane na wewe nitafute wanawake wengine wakubwa wakubwa. Sio kama wanawake wa mtaani mimi siwaoni. Naona vizuri, sema nakwepa gharama.
Basi nakupunguzia bei. Siku nyingine kama huna hela sana, 5,000.
Basi sawa, haina shida. Naomba hii 500 nikapande daladala, nikirudi nakuletea 5,000.
Sitaki, siku nyingine utanipa. Nitakudai 4,300.
Yaani shoga yangu huwezi amini, mume wangu nimemkuta na mwanafunzi, tena huyu mwanafunzi mwenyewe yaani sijaona alichokuwa nacho, ni ana kamwili kadogo, yani bado mtoto ndo ananichiti naye. Mimi najua anawahi kazini, kumbe amepitia sehemu anatembea na mwanafunzi. Hivi ni kweli?
Mwanafunzi?
Eh, mwanafunzi shoga yangu, tena mwanafunzi mwenyewe yule Rabia, kale kalabia kale katoto ndo huyo shoga yangu. Yani aise, mpaka nimechoka.
Yaani mwanafunzi huyo sijui Rabia sijui nani. Sidhani kama kwanza anakufikia wewe. Alafu aje kutembea na nili mume wako.
Yani wewe acha, bora hata angekuwa mtu mzima mwenzangu ningesema labda kuna kitu kwangu kakosa. Sasa sijui yule mwanafunzi anampa nini. Yaani sijui wanaume wafanyie nini.
Na bado unampenda.
Sasa nifanyeje? Afu kiangalia isitoshe yule pale ni mume wangu wa ndoa na kama unavyojua Wakristo.
Achana naye.
Mama siwezi, ile ni kufa na kuzikana.
Achana naye. Yaani mwanafunzi, sidhani kama kwanza huyo mwanafunzi anafikia wewe kwa mwili wako huo.
Za saizi jamani.
Salama.
Sawa.
Ukimuona kama mtu hata afanani na mambo yake anayofanya. Sawa ndio ananichiti, simrizishi, lakini kwa nini mwanafunzi?
Achana naye.
Siwezi. Yaani Lucy kila ni yani
Sasa mume wako na mwanafunzi, yaani bora uachane naye. Sasa ndo nini?
Kwa kweli yani unajua wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wananifanya ni enjoy sana hapa duniani. Tofauti hata na mke wangu. Wewe ni rafiki yake mke wangu. Lakini kuna muda najilaumu kwa nini nilimuoa nikakuacha wewe. Na enjoy sana kuwa na wewe, si kwa nini? Ya kweli.
Na wanafunzi hao unaowapa hela.
Wanafunzi? Unaposema wanafunzi unakuwa na maana gani?
Tuache na hayo bwana. Nakutania.
Utani gani sasa huu? Angalia na utani basi wa kumtania mtu.
Nakutania basi mpaka upaniki hivyo.
Umenitoa kwenye mudi bwana. Basi baadaye.
Haya.
Mke wangu, mbona kama siku hizi sikuelewi, yani hauna furaha, yani umekuwa tofauti na nilivyokuzoea toka mwanzo.
Utanielewaje na wakati wewe mwenyewe ueleweki?
Sieleweki? Mbona mimi kila nikijitahidi kukutafutia furaha, labda nikufanyie kitu cha maana. Kwa mfano juzi nitaka kukuletea surprise ila kwanza nilipofika tu njiani nilikata tamaa. Nilijua naweza nikaleta kitu ukaja ukakidharau. Lakini isiwe kesi. Hapa mimi nakupambania wewe ili tuweze kupata maisha, tuenjoy mimi na wewe tu, unajua.
Unanipambania, unatupambania.
Nawapambania? Napambania wewe na nani? Eh?
Na wanafunzi.
Wanafunzi tena?
Nakutania mume wangu.
Unajua hizi siku mbili sikuelewi elewi, afu bado naongea mambo ambayo mimi mwenyewe siyaelewi. Wananiambia habari za wanafunzi. Wanafunzi wamefanyaje? Mimi sio mwalimu, sijafungua tuisheni, maskini ya Mungu sijasoma shule, afu naanza kunihusisha na mambo ya wanafunzi.
Mume wangu nawe na utanizi.
Sasa unanitania, angalia basi utani wa kunitania, unanitania mimi wanafunzi. Mimi sifundishi shule, sina tuisheni, sijasoma shule, afu unaanza kunitania, unanitania mambo ya wanafunzi kweli?
Mume wangu si utani tu.
Utani mwingine wa ajabu.
Sasa mume wangu nilikuwa naomba hela ya mchezo.
Ah, hela ya mchezo. Kama shilingi ngapi?
10,000.
Ah, 10,000 kwa leo sidhani kama nitakuwa nayo. Labda tufanye kesho kutwa, maana kuna jamaa namsubiria anitumie hela yangu. Kuna kazi nilimfanyia.
Na utakuwaje nayo leo wakati umetoka kumpa mwanafunzi?
Rabia, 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 Rabia. Mbona kama unisikii?
Kwani shida yako kubwa nini?
Wewe kwa nini hujataka kurudi tena Rabia?
Mjumbani. Yaani siku zile umenipa mimi 700, yaani 200 na jelo moja. Kwa kuwa mimi mwanafunzi siko tayari.
Sasa wewe mwanafunzi unataka upewe bei gani alafu wewe bado unaishi nyumbani kwenu?
Sasa kwa unajua na kwetu unavyonitumia mimi na hao wanawake wengine waliolewa. Kwani utamu si ule ule?
Ah, basi sawa. Hayo unataka nikusaidieje ili?
Yaani tena nimekupenda, yani nimekupendelea sana. Kama huna hela kabisa 5,000, lakini mimi mwili wangu 10,000. Huku juu 5,000, chini 5,000, ukijumlisha ni 10,000. Ila kama huna hela nimekupunguzia bei, huko 2,500 na huko 2,500, jumla si 5,000.
Basi maneno yasiwe mengi, subiri sasa nikupe.
Na Lakini siku zote umenipa bei gani? 700. Kwa hapo nakudai 4,300. Nipe langu kwanza, deni langu la nyuma ndio nikupe ya leo. Kama vipi naondoka zangu.
Haya, hii hapa sasa nakupa hela yako.
Hapa nakurudisha 700 na kati ya 5,000 yangu ya leo bidhaa mpya na nyingine 4,300 iliyobaki.
Yaani wewe unajifanya kazini mambo mabaya alafu unakuja kumpa huyu hela nanji.
Ah, hii hela ya tuisheni wewe nani?
Wewe nipite huko. Hivyo una akili wewe?
Kwa hiyo kumbe umeona hujaniambia.
Ah, mimi bado sijaoa.
Hivyo wewe mimi na huyu tunaendana.
Wewe.